Tukiwa kwenye vikao vyetu vya halmashauri, kila diwani anaambiwa kwenye kata yako idadi hii ya watu walikopa hawajalipa. Nikikaa hapa ofisini Jumatatu na Alhamisi nagongewa, Mheshimiwa diwani, hawa tumewakopesha hawalipi. Nauliza, mama, ulikopa kwa huyu? Ndiyo. Kwa nini hulipi? Mheshimiwa, sina hela. Ulikopa za nini? Nilikuwa sijui nafanya biashara gani. Bahati mbaya nikaugua, zile hela zote za mtaji nilitumia hospitali. Nzito na ni ya kuijali. Sasa nikaona kabla mimi kama diwani sijaanza kutoa hii mikopo kwenye mfuko wa diwani, nifanye utafiti. Mimi kwa kawaida vitu vingi nafanyaga kwanza utafiti ndio navitekeleza. Nikafanya utafiti kwenye kata yangu mitaa yote minne. Utafiti ulinipa majibu ya kwamba, kwa sababu tunapojadili manispaa kuhusu waliokopa afu hawajalipa, kule wanachokielewa ni kwamba hao wananchi wenu hawataki kulipa. Lakini utafiti nilioufanya haujanionyesha kwamba hawa watu hawataki kulipa. Utafiti umenionyesha hawana uwezo wa kulipa. Ndio maana nikaona kama mambo yenyewe yako hivi ni uwezo hawana, badala ya kuwakopesha nabadilisha kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, ili tuanzie hapo kuinuka kwenda hatua zingine huko mbele. Na nimebadilisha kutoka mkopo kuwa msaada kwa wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye kata yangu. Kama mlivyosomewa hapa, jumla ni 245, na hao wa ziada nadhani tukijumlisha wanaweza wakafika jumla leo watu 400 watakaokuwa wamesaidiwa kwenye hizo biashara ndogo. Kwa nini tumeamua kutoa msaada? Shida yangu ni kuhakikisha hapo ulipo kwenye level uliopo ya chini, nataka uinuke kutoka hapo uende level nyingine ya juu kidogo.
Kama kadi yako ilipotea, njoo tuweke utaratibu mpya. Kama kuna mwingine kipindi cha mwaka 2019 alikuwa hajafikia miaka 18, sasa ndio wakati wa kuja kujiandikisha. Kwa hiyo kama alikuwa hajafikisha miaka 18, sasa kafikisha, njoo jiandikishe zoezi litakapokuwa limeanza. Kadi yako imepotea, njoo urenew zoezi litakapokuja kuanza. Maana usipofanya hivyo hautapiga kura. Usipopiga kura, watu kama hawa ambao wameandaa kitu cha leo hivi utawapataje? Huwezi kuwapata. Kwa ili wapate, jiandikishe, jiandikishe, njoo upige kura, umchague yule ambaye unamwona kwamba anafaa. Kwa hizo ndio fadhila mtakazo kuja kumlipa Kitumbi, mtakapokuja kumlipa Mheshimiwa Lyoto na viongozi wengine. Kwa hiyo nisisitize, mjitokeze kwa wingi kuja kujiandikisha, kuja kupiga kura wakati ukifika.
Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani. Kwa kweli hata mimi kama polisi kata nafahamu mchango wake wa kujitoa kwa wananchi wa kata ya Mzimuni. Amekuwa akiyafanya mengi sana hususan katika elimu, afya na idara nyingine. Katika hili mimi napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, Mungu akubariki sana. Ndio. Katika swala katika idara ya ulinzi na usalama, labda nijitolee taarifa katika kata yangu ya Mzimuni. Mimi namshukuru sana Mungu, kata yetu matukio ya kihalifu yamepungua kwa asilimia 85. Hili jambo ni la kumshukuru Mungu na pia kuwashukuru wananchi wa kata ya Mzimuni. Hongereni sana. Na hii inasababishwa na ushirikiano kati yenu nyinyi wananchi wa kata ya Mzimuni na jeshi la polisi. Hii elimu ya ulinzi shirikishi imekuwa ni elimu bora sana katika kupunguza uhalifu katika kata yetu ya Mzimuni. Kwa hiyo kwa wananchi wa Mzimuni mimi nashukuru, mnaonyesha ushirikiano wa hali ya juu kudhibiti matukio yote ya uhalifu. Ila tuna changamoto ndogo ambayo nafikiri hii tukiiweka sawa tutazidisha, tutafikisha hata asilimia 100 matukio ya uhalifu yatapungua. Jamani, tunaomba vijana mjitokeze kwa wingi kuingia katika hili zoezi la ulinzi shirikishi. Tunatamani tuwasajili vijana wengi waingie. Hawa vijana wakiingia katika swala zima la ulinzi shirikishi tutaweza tukamaliza kabisa hili tatizo.
Kwa hiyo mimi nachoomba wazazi wangu, kama mna vijana wenu wajitokeze, wajisajili kwa wenye viti. Sisi tunakaribisha, hususani kwamba kuna posho zinapatikana. Kuna wengine hawana kazi kabisa, hizi posho zitawasaidia katika majukumu yao madogo madogo. Kwa hiyo hilo pia naliona. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila ninachoshukuru, tuendelee na ushirikiano huu huu katika kata ya Mzimuni. Kama kuna changamoto, namba zangu za simu asilimia kubwa mnazo, tuwasiliane, tutatue matatizo yetu, kata yetu ya Mzimuni ibaki kuwa salama.
Tunaishukuru serikali, kama mlivyoona sasa hivi kuna juhudi nyingi zinafanyika na matamasha mbalimbali kuhusiana na masuala ya nishati safi kwenye upikaji, especially kwa akina mama tumeona wakiathirika kwa muda mrefu kiafya. Kwa hiyo zote hizo ni juhudi mbalimbali ambazo zinaendelea. Sisi kama MGS leo hii tumefika hapa kuweza kuelezea wananchi kwa kifupi jinsi ya huduma zetu zinavyopatikana. Kama tunavyoelewa, gesi ipo mtaani, watu wengi wanauza gesi, lakini MGS kama MGS, kwa nini tuseme MGS kwa nyinyi wajasiriamali? Tunaelewa Watanzania wengi vipato vyetu vya chini sana vipo, wapo wana vipato vya juu, lakini wengi wao vipato bado viko chini. Tunamfikiaje mjasiriamali au Mtanzania wa kawaida aweze kutumia huduma ya gesi kwa sasa hivi ambayo ndio kama kampeni ya kitaifa tunayoiona inaendelea? Sisi MGS tumekuja na teknolojia ya uuzaji wa gesi ambayo gesi kwa sasa utanunua kama luku. Tukisema kama luku, kwa kawaida gesi inauzwa mtungi mzima ambao kuna kilo 13, wengine wanauza 15 na kuna kilo 6, na hadi kuna mitungi zaidi ya kilo 30 ambayo inauzwa mbalimbali. Ukitaka kutumia uwaga inatakiwa lazima ununue mtungi mzima, na pia lazima ununue mtungi wako na ununue uwe na jiko kuweza kutumia. MGS tumekuja na suluhisho kuona tunawafikia vipi watu hali ya chini, ya kati na mpaka ya juu. Sisi tutakufikia vipi au tunapataje huduma zetu? Mteja wetu sisi ataweza kupata mtungi wa gesi ambao hatutakuuzia, ambao ni bure, utawekewa kwako. Gesi mtungi wetu kama uona ni mitungi ya kawaida, lakini hii ya kwetu ni gesi ya kilo 10 ambao utawekewa nyumbani kwako. Huu mtungi wetu utakuambatana na smart meter. Kuna kifaa tunaita smart meter, ni mita janja ambayo itafungwa juu ya mtungi wako. Hii smart meter au mita janja ina display kama simu pale katikati ambayo itakuwezesha kuonyesha kiasi cha fedha ulizoweka, kiasi cha gesi uliotumia, kama gesi imepungua na uendaji wa gesi ulivyokuwa unatumia. Kama kutakuwa kuna leakage yoyote au uvujaji wa gesi, kuna alert itakuwa inakuonyesha. Sasa maswali itakuja, mmeniwekea mtungi wa gesi inaisha, nitapataje tena huduma? Ukapowekewa huu mtungi wa gesi, mtaalamu akishafanya installation kukufungia na kila kitu, atakuelekeza jinsi ya kutumia. Utapata kadi yako ambayo ni hii. Hii ndio itakuwa kama ufunguo wa kuweza kutumia. Kwa hiyo hata nikiacha gesi hapa, kama huna hii, tunajua nyumba zetu tunazoishi, watu wengi tunaishi nyumba ya kupanga, kuna watu labda zaidi ya 10 na tunashare labda corridor. Unaweza ukaacha jiko lako, lakini pia mwenzako hawezi kulitumia. Hii utakuwa unaificha, ambao ndio itakuwa inaweza kuactivate na kuweza kutumia gesi yako inavyokwenda.
Kwa jina naitwa Pili Shabani. Natoa shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa diwani. Nashukuru sana. Sina cha kumpa, Mwenyezi Mungu amjalie. Alitoa Buza na mtoto na saa 10 za usiku nahangaika na biashara, kanitoa Buza, katoa pesa zake, kanipangisha. Sasa hivi niko Magomeni, mtaa wa Makumbusho hapa.